Sema matatizo yenu.
Hicho ni kikao kilichowakutanisha wakulima wa bonde la Bumbwisudi Madimbwini kuelezea changamoto zao mbele ya mwakilishi wa jimbo la Mfenesini.
Langu tulionayo ni kama tulivyokushamuonesha mheshimiwa kwamba ni misingi miundombinu ya mabonde bado hatujaikamilisha, na pia maradhi ya mimea ya mipunga yametuingilia mwaka, sio bonde hili tu, lakini mabonde yote ya umwagiliaji maji ya Bumbwisudi yamepata kesi hii ya wadudu. Alafu na la tatu ni pembejeo za kilimo.
Isitoshe tuliweka se nasari hapo, kuweka nasari yote ile mvua iliyopiga kubwa ile, tuliwahi kupandikiza tena imechanganyika tena maji ya mvua yale.
Tukaeka mipunga, tukapalilia, kupiga dawa, tukatia mbolea, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akafanya rehema zake, hakunyesha mvua.
Baada ya wakulima hao kuelezea changamoto zinazowakabili, mwakilishi wa jimbo hilo Machano Othman Saidi naye anatolea ufafanuzi juu ya changamoto hizo.
Kiwango mkubwa ni ndio maana nimekuja kuangalia ili niweze kupeleka shida katika Wizara ya Kilimo ambao ni wahusika wakuu wa swala hili. Wao ndio wana wataalamu, wana madaktari wa mimea na kila kitu, tukabiliane nalo mapema ili mwakani lisitokezee tatizo kama hili. Nishukuru serikali kuu kwamba wametuahidi kwamba kwenye mwaka ujao wa fedha watatoa pembejeo nyingi zaidi kuliko ilikuwa miaka hii mitatu minne nyuma iliyopita.
Licha ya hayo, mwakilishi huyo amepokea maoni na mapendekezo yaliyotolewa na wananchi hao na kuahidi kuyafikisha katika ngazi husika.
Haya mlosema nyinyi yote na kwenda kuiandikia vizuri, halafu hii karatasi nitampelekea na makamu wa pili, nitazungumza na waziri wa kilimo, halafu nitamwomba makamu wa pili apange siku tuje, yale atakayokubali serikali kuyabeba, halafu na sisi viongozi wa jimbo tutaangalia yepi ya kubeba sisi, ili tuweze kusaidiana katika kupunguza makali ya njaa. Kwa kweli ni njaa, kwa sababu kule tulikuwa bondeni, wale kule wanatuambia walau sisi tupate kidogo tuje tuwasaidie na wenzetu mbegu, kwa sababu hali ni mbaya sana.
Kwa upande wa sheha wa shehia hiyo Hawa Shaban Maswika amemshukuru mwakilishi huyo kwa jitihada yake ya kutembelea jimboni na kujua changamoto zinazowakabili.
Yeye kwanza nitatanguliza kusema kwamba yeye si mara ya mwanzo. Yeye anajitahidi kila baada ya miezi mitatu lazima apite katika shehia asikilize changamoto za wananchi, na zile changamoto anazoziweza anazitatua, ambazo haziwezi anazipeleka serikali kuu. Ujio wake wa leo kwa kweli wananchi wamefurahi sana, wamefarijika kwa sababu wana kilio cha kutokupata mazao ya mpunga na kila kitu, mpunga, ndizi, kila kitu.
Mabonde ya kilimo cha mpunga ya Bumbwisudi yana ukubwa wa hekta 210 na wakulima wa bonde hilo wanakabiliwa na ukosefu wa pembejeo, taro ya maji pamoja na ukosefu wa elimu kutoka kwa mabwana na mabibi shamba. Hashim Kasim, ZCTV, habari.